Kumbuka katika somo letu ambalo lina kichwa kinasema jifunze njia za majibu ya Mungu kwa mwombaji, na tulikuwa kwenye sehemu ile ya ndoto. Tuko pamoja eh? Tulikuwa sehemu ya ndoto na leo tutaendelea pia na sehemu ya ndoto. Kwa hiyo leo utaongeza sehemu ya saba ya somo letu, sehemu ya saba ya somo letu. Sehemu ya sita niligusia baadhi ya mambo kadha wa kadha yanayohusu ndoto. Si ndivyo wapendwa wangu eh? Tulikuwa pamoja. Sehemu ya sita niligusia masuala mengi sana na nikajaribu kugusia baadhi ya vyanzo vya ndoto na sababu za ndoto, lakini naona Mungu amenibakisha hapo hapo tena, hajanitoa tena, ameniacha hapo hapo ili tuendelee kujifunza kwenye hili la sehemu ya ndoto. Lakini leo nitagusia kwenye athari za ndoto na nitagusia kidogo sasa, na Mungu atakaponisaidia. Na ile Jumatatu niligusia kwa juu juu baadhi ya athari, lakini leo nitajaribu kuingia kidogo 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 namna ndoto zinavyotumika, na maana ndoto kama unakumbuka nilisema ni kibebeo. Kama ukuandika lazima uandike ndoto ni kibebeo. Ni kibebeo pia, kwa sababu ndani ya ndoto kinabeba vitu vingi sana. Inabeba vitu vingi sana. Na nikakwambia ndani ya ndoto kunabebwa nguvu za namna nyingi. Si unakumbuka? Lakini ndoto ya Mungu inabeba nguvu ya namna nyingi na aina nyingi. Lakini ndoto ya kipepo inabeba nguvu aina nyingi pia, lakini aina nyingi za nguvu zinazobebwa ni zile nguvu za kuharibu, za uharibifu. Lakini nikamwambia inabeba nguvu aina moja, nguvu ambayo inatawala ndoto ya kipepo inaitwa nguvu aina ya upako. Nguvu aina ya upako. Hiki ni kitu cha muhimu sana kuzingatia kwako wewe ambaye inawezekana kabisa hujapata nafasi ya kupitia. Kwa ni nguvu aina ya upako inabebwa asilimia kubwa na ndoto ya kipepo, japokuwa kuna nguvu zingine ndani, lakini hii nguvu ni nguvu inayotawala ndani yake. Kwa nini nimeanzia kwenye mistari hii? Nimeanzia hapo kwanza kwa sababu kama ni sehemu kanisa linajeruhika pasipo kujua na mapando ya adui yanaingia watu pasipo kujua, ni mahali hapa. Maana Biblia inasema baada ya mwenye shamba kupanda, anapolala usiku anaingia mpandaji mwingine anapanda vya kwake. Sasa anapandaje usiku? Kwa nini hakupanda mchana? Ndivyo inavyosema kwenye Biblia, kwenye Mathayo. Nafikiri ni mistari ambayo tumezoea kuisoma eti au ni migeni? Lakini Biblia inasema ndoto inamjia mtu usiku. Tulipitia kwenye vile vitabu Kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14. Usiku mtu anapolala usingizi kitandani, anapolala usiku, ndoto ndipo inapata nafasi kwa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaingia sana huko, tuangalie Ayubu 4 mstari ule wa 13 na wa 18. Ayubu. Habari za Elifazi. Mtu mmoja anaitwa Elifazi. Marafiki wa Ayubu, marafiki na watoto kiroho wa Ayubu. Nimesema hilo makusudi, alafu baadaye tutapita vizuri huko. Mpendo wangu. Ule mstari wa 12 hadi wa 18 unasemaje? Nililetewa neno kwa siri. Aha. Nikasikia manong'ono yake. Baada ya kuwaza usiku, shetani akagundua Elifazi alikuwa anawaza ubatili juu ya Ayubu. Aliposikia Ayubu habari za Ayubu, shetani akamfuata Elifazi. Alianza kuwaza, afu yakaja maono au ndoto usiku.
Akaletewa neno. Endelea kusoma, endelea kusoma. Aha, usingizi mzito. Aha. Ndio. Aha. Twende, twende. Endelea, endelea. Sio malaika wa Mungu, pepo, mjumbe wa shetani akapita mbele yake. Endelea, endelea. Ehe. Oh. Ndio. Aha. Oho. Shetani anamwambia huyu mtoto wa kiroho wa Ayubu. Endelea. Aha. Aha. Ah. Rudia tena mstari huu. Inatosha, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na wewe taratibu sana kwenye hii ndoto aliyoota Elifazi, rafiki na mtoto wa kiroho wa Ayubu. Anasema, basi niletewa neno kwa siri, sikio langu lilisikia manong'ono yake. Mstari wa 13. Katika mawazo yaliyotoka katika moyo wa usiku. Anasema moyo katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito wajapo wanadamu. Mawazo haya yalitoka wapi? Sio ndio hivyo mpendo wangu? Haleluya. Haleluya. Mawazo hayakuwa ya shetani. Mawazo yalikuwa ya Elifazi mtoto wa Ayubu. Kabla aliposikia habari za kuumwa kwa Ayubu ambaye alionekana ni mtakatifu, ni mcha Mungu. Biblia inaniambia Ayubu alikuwa anasimama njia panda kuangalia wenye shida ili watunze. Alikuwa anaenda mahakamani angalia wanaodaiwa awalipie deni zao asiende gerezani. Huyu Ayubu baada ya kupata tatizo, marafiki wapendwa, watoto wa kiroho, mmoja Elifazi alipokuwa anamwazia mabaya Ayubu, mawazo yaliponijia usiku, wazo na maono na ndoto vikaenda the same. Tuko pamoja? Nilikwambia lile agano, ile dhambi ulionayo au lile wazo lilioko ndani ya moyo wako linakuwa ni lango la shetani kwa ajili ya kupitisha kitu kinachofanana na wazo lako. Haleluya. Elifazi anatolea siri hapa kwamba niliwaza mabaya na shetani akanijia. Alipokuja shetani akaanza, angalia kwenye ile mistari ya pale chini. Anasema hivi. Anasema pale hofu liniingia pale, naeleza, nitaeleza baadaye. Baada ya mstari wa 13 anasema, ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zikasimama. Mstari wa 16, hiyo pepo ilisimama kimya nisiweze kutambua sura zake, mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Wachawi hawajawahi taka ujue sura yake au papepo. Kulikuwa kimya. Angalia ule mstari wa 17. Je, kuna mshangao pale? Huyo pepo anamwambia, je, si zaidi? Anasema, nianze mstari wa 18. Tazama, yeye hawategemei watumishi wake na malaika zake wafanya upuuzi. Mstari wa 17 anasema, je, binadamu atakuwa ana haki kuliko Mungu? Kuna kiulizo pale. Na je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Pepo imekuja kwa njia ya ndoto. Inamhoji, haijamwambia Ayubu. Hapo hiyo pepo haikumwambia Ayubu. Pepo inakuja kujazilizia mawazo yaliyopungua ndani yako mabaya juu ya mtu wa Mungu au juu ya kazi ya Mungu. Unanielewa? Pepo inauliza mwanadamu atakuwa safi kuliko muumba wake? Kwani swali linakuja, kwani nani aliyemwambia shetani kwamba kuna mtu ni safi kuliko muumba wake?
Kuna mtu amesimama ametoa tangazo kwamba yeye ni safi kuliko muumba wake. Imekuwaje sasa hii pepo imekuja inasema mwanadamu atakuwa safi kuliko muumba wake? Manake pepo imefika inataka kumpiga Ayubu kupitia huyu. Imepata lango kwa Elifazi, kwa inataka kutumia Elifazi anapoongeza nani aliye msafi kuliko watu wengine ambaye anakaribia namba Ayubu. Ayubu anajifanya kuwa msafi sana. Kwa inachukua yale maneno anapokuja kusema Mungu hawategemei watumishi wake, kule ndani anataka kuona kwamba Ayubu naye asijifanye yeye Mungu anamtegemea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni bora kuliko hata wanadamu. Kwa inamtoa Ayubu huyu Elifazi kwenye ule msimamo wa kujirekebisha binafsi na kumuingiza kwenye tatizo la kugombana na Mungu na kugombana na Ayubu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikize. Kuna mambo machache ambayo Mungu anataka nizungumze na wewe siku ya leo, na Mungu akusaidie kuelewa. Kuna mambo machache. Jambo la kwanza ambalo nataka nigusie kabla siendelea na hapo, nitaendelea baadaye kidogo. Ngoja nigusie mambo machache. Nigusie kidogo misingi ya ndoto. Niligusia misingi michache, lakini nikuongezee misingi mingine. Ndoto kama sauti ya Mungu haitegemei utakatifu wa mtu. Ndoto kama sauti ya Mungu haitegemei utakatifu wako. Kwa utakatifu wako sio sababu ya ndoto kukujia wewe binafsi. Kuna wakati ndoto Mungu anaamua kusema na watu ambao sio watakatifu. Anasema na watu ambao kabisa ni wapagani kabisa. Kuna wakati anaweza kuzungumza na wapagani kutumia ndoto. Sawa? Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo ya sura 40 tuliona habari za wale ndugu wawili, na kuna vitu nimesikugusia, labda nitapata nafasi nitagusia. Lakini pia tunaona pia kwa kitabu cha Danieli ile sura ya 2 tunaona habari za mfalme Nebukadreza kuota ndoto. Tuko pamoja? Kwa ndoto inaweza ikaja na Mungu anaweza akasema na wewe, sio kwa sababu ya utakatifu wako. Ndoto shetani anaweza akashindwa kuileta kwa sababu umejidhibiti moyo wako na mawazo yako mabaya, hata kama sio mtakatifu, lakini ndani yako umejidhibiti kuwaza mawazo mabaya na matendo mabaya, inaweza ikazuiliwa mlango wa kuja kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni misingi ya ndoto natakiwa kuelewa, kwa sababu kama ndoto ni sauti ya Mungu ambayo ndani yake imebeba pia unabii ndani yake. Unabii haupo kwa ajili ya watakatifu tu. Unabii upo kwa ajili ya mwanadamu ambaye anahitajika kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo kama mtu ana huduma namna hii, asitegemee ipo kwa ajili ya watakatifu, asiye anashinda kanisani. Anatakiwa apeleke ujumbe hata wengine ambao wako nje na Mungu. Kwa hiyo ujumbe wa Mungu unapokuja kwa njia ya unabii, unakuja kwa ajili ya wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Swala la huduma hii haitegemei utakatifu wako ya ndoto. Kwa kama Mungu analeta ndoto kwako au kwa mtu yoyote, usianze kujiuliza swali, mbona huyu hajaokoka alafu anaota ndoto za kirokole? Hujaiona namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta mtu kweli ni mpagani wa wapagani, lakini ukimwangalia ndoto anazokuambia ni za walokole wa kanisani. Najiuliza sasa imekuwaje? Ndoto inapoenda kwa mtu asiyemcha Mungu, kumbuka nimesema misingi ya ndoto, ina malengo tofauti na ndoto inayoingia kwa anayemcha Mungu. Inapoenda kwa mtu asiyemcha Mungu ndoto inakuwa na malengo ya Mungu tofauti kabisa na ndoto inapoenda kwa mtu anayemcha Mungu. Ndoto inapoenda kwa mtu asiyemcha Mungu inafuata kusudi la Mungu lililoko ndani yake au lililokusudiwa kwa ajili ya huyo mtu. Kwa ndoto inaweza ikaelekea kwa mtu sio kwa sababu huyu mtu ni mtakatifu, ila kwa sababu ya kusudi la Mungu lililoko ndani ya mtu. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 40, sura ya 40 kuna vitu nilikusisitiza sana pale kama unakumbuka. Kwenye ule mstari wa kwanza tulisoma na kuendelea, lakini mimi michache nitaka nikuonyeshe. Anasema ule mstari wa ule mstari wa 4 anasema hivi, Mwanzo 40 mstari wa 4 anasema mkuu wa askari akamweka. Okay. Hapa nitakuwa nimeanza mbali sana. Yeah. Nianze sura mstari wa tano, wa sita. Hebu tuangalie hapo. Nianze mstari wa 5, anasema hivi. Asema akaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto ya usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Mstari wa 6, Yusufu akawajia asubuhi, akaona wamefadhaika, akawauliza. Ngoja ule mstari wa 9 anasema mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto. Mnyweshaji mkuu, nitaka uone ile neno mnyweshaji mkuu. Haleluya, haleluya. Manake ni kiongozi mkubwa, pamoja kwamba hamchi Mungu, pamoja kwamba hamchi Mungu, lakini yule mtu yuko juu ya watu wa Mungu. Unasikia ninachosema? Haleluya, haleluya. Inawezekana hamchi Mungu, lakini yuko juu ya watu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kukuta ghafla mtu kule ndani yuko kwenye familia hamchi Mungu, lakini kutokana na nafasi ya familia kule ndani kuna watu anawatawala, anawaongoza wanaomcha Mungu. Haleluya. Mungu anapofuata anafuata kusudi hilo kule ndani, sio kwa kumtazama yeye, anatazama wale watu walioko kule ndani. Haleluya. Na hata sema naye kwa sababu yeye ni mpagani, anasema naye kwa sababu yeye yuko pamoja na Mungu, yuko kwenye utumishi wa Mungu. Kwenye kona nyingine, mtu anapozaliwa duniani kuna vitu Mungu anakusudia juu ya mtu anapoishi, kwamba anaishi atakuwa nani, ataishi wapi, atakuwaje, atafanya nini, atakuwa na mafanikio kiasi gani. Kila kitu habari ya huyo mtu Mungu anakuwa amekiandaa. Mtu anapozaliwa, sio Yesu tu alipozaliwa waliweza kugundua, hata wanadamu wengine wanapozaliwa, utawala wa giza wanajua kwamba kuna kitu kimezaliwa, na walokole waliokaa vizuri na Mungu wanajua kuna kitu kimezaliwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ujue kama umezaa watoto wengi, kuna mtoto mwingine unashangaa kabla hujazaa ukoo mzima umekusanyika nyumbani, kabla hujazaa wamefika. Kuna mwingine unakuta jirani asogei. Wale wenye watoto wengi watanielewa, eh? Unakuta upande wa mwanaume wote wako hapa, upande wa wote wako hapa. Unauliza kuna shida gani? Anasema tumeona, tumesikia na mimba na tunafikiri kipindi kiko karibu kujifungua, kwa tumekuja.
Mmekuja kufanya nini? Tumekuja kukusaidia. Si unajua hapa nyumbani unahitaji msaada. Tena wewe ni mzazi, si unajua. Sasa mbona huyu wa kwanza wa pili hamkuja? Huyu mmekuja, kuna nini? Ghafla wote wanakuja. Kuna mtoto anaweza kafika hospitalini, unapoenda kujifungua unashangaa, utafikiri uliwahi watukana manesi wote. Unajaribu kuwabembeleza wape na hata kahela kadogo kasoda wakuelewa, unashangaa yani hawakuelewi kabisa. Ni kama wewe umekuja kuroga hospitalini. Haleluya. Haleluya. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Najaribu kusema kwenye kusudi la kuzaliwa kwa mtu na kusudi la ndoto, hivi vitu ni vitu vinavyofanana. Na ndio maana tukimtazama Yusufu kwa mfumo wa ndoto zake, tunaona kabisa si ndoto ambazo Mungu alileta kwa sababu yeye ni mtakatifu. Mungu alileta kwa sababu lipo kusudi ndani ya Yusufu. Haleluya. Kusudi limevuta ndoto za Mungu kwa Yusufu, zinamfuata kila anakwenda. Akikimbilia hapa zinamfuata, akikimbilia hapa zinamfuata. Kwa hiyo kwenye uzao yapo makusudi Mungu aliyokusudia kwa ajili ya mtu kabla hajaja duniani. Kama wazazi wanawake wangekuwa wananisikiliza, anapopata mimba ni lazima ajiulize, huyu mtoto ni kusudi la Mungu, la shetani au mapenzi ya watu? Kuna mtoto mmeamua kupata wenyewe, na kuna mtoto Mungu amekusudia, na kuna mtoto shetani amekusudia. Kufunga kitabu cha ukoo, kama kwenye ukoo tunakuwa na watoto 8, 12. Kwa hiyo unakuta yale mashindano, unakuta ghafla kule ndani kuna kitu kinaitwa mapatilizi, spirit family. Kuna mtu anazaa mfululizo, sio kwamba anapenda, ila spirit family, ugonjwa wa kurithi wa kuzaa umeingia kwake. Najua huwezi kunielewa kwa haraka. Sio sifa kwamba familia nzima ina watoto 20, 18. Sio sifa. Kuna spirit family imepita kule ndani. Angalia wale watoto wanaozaliwa kwa sababu ya mapenzi ya hiyo spirit family kule ndani. Kuna mtu alienda kwa mganga akachukua, ila wanazaa watoto wengi. Usifikiri ni kitu cha kawaida. Yale maagano yanatembea kwenye kizazi chote. Na ukiangalia watu wasema natakiwa niwe na watoto wengi. Hana maelezo. Hao watoto itakuwa ni chakula, hao watoto itakuwa nini, itakuwa ni biashara, hao watoto itakuwa ni, hana maelezo. Anataka watoto walundamane wawe wengi. Hana msingi wa kueleza kwa nini awe na watoto wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulifikiri kuna magonjwa ya kurithi tu yengi, kifafa na mengine na mengine, ya miguu, ya vichwa, ya masikio, hata ya kuzaa pia. Na ndio maana ukifuata kwenye idadi, kama kwenye ukoo mtoto watatu lazima watoto wazidi watatu, kwa sababu watatu lazima awe mchawi. Ni vitu vipo tu. Nenda kaangalia kwenye ukoo, kaangalia kwenye familia yako, unakuta kila mtoto wa pili ni mshirikina, kila mtoto wa pili ni mshirikina. Lazima mzazi azae zaidi ya mmoja, kwa sababu spirit family inasemaje? Mtoto wa pili ni mtawala. Hata mmoja, wewe zaidi ya mmoja. Nikikuuliza swali moja, sio kama utanijibu. Kwa nini Yakobo ndiye aliyebarikiwa na Bwana ambaye alikuwa ni wa pili, lakini Biblia inaniambia hata watoto wa Yusufu, mtoto wa pili ndiye aliyebarikiwa? Yusufu alipopeleka kwa Yakobo watoto, Yakobo akafanya hivi. Baba, unafanya nini? Usione nimezeeka. Ninajua huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Sasa ndivyo wapendwa wangu. Nenda kaangalie kwenye kile kizazi, utakuwa mtoto wa pili, mtoto wa pili, mtoto wa pili, mtoto wa pili. Kwa nini mtoto wa pili? Wale wanaosoma Biblia, Yusufu alikuwa mtoto wangapi kwenye kwa mamake? Hatukumbuki. Kumbe sio wasomaji wa Biblia. Inabidi tuanze kusoma Biblia vizuri. Kwamba oho, kwa babake wa pili, kwa mamake ni wa kwanza. Mmoja ameniambia hivyo. Kwa kama ni mtihani hakuna ambaye angepata. Nenda kwa Yakobo, nenda kwa Musa, kaangalia ni mtoto wangapi kwenye hii familia.
Nachotaka kukuonyesha hii anointing, hii nguvu ya Mungu, kwa nini inafuatia namna hii? Nenda kaangalie, hata vizazi vingi ni wachache mtoto wa kwanza kuachiliwa neema ya Mungu, ni wachache. Tuko pamoja eh? Ni wachache. Unakuta wa pili wa mwisho, wa pili wa mwisho. Kama hajawa Daudi basi ni Yusufu. Inafuata vizazi. Nisikilize. Nachotaka kukulengea kule ndani, nazungumzia habari ya ndoto. Sawa eh? Sawa eh? Maana inaweza ikatokea kwa mtu wa nyumbani kwako ukampuuza, ukafikiri ni jambo la kawaida, lakini ile ndoto iliyokuja kwa sababu ya nafasi ya uzao, ukikosea we mwenyewe unaingia kwenye matatizo, kwa sababu aliye juu yako ni mpagani, lakini anatambulikana na Mungu kwa ajili yako. Kuna kitu Mungu ameweka kwa ajili yako, na ndio maana ndoto unaposikia ndoto ya kirokole kwa mtu asiye mlokole, nenda kaangalie vizuri kule ndani, kuna vitu anamiliki vya walokole. Hello. Anaweza akawa mganga, akawa nani, yoyote vile. Nakumbuka safari moja nikiwa nyumbani, nimekaa naendelea kuomba, ghafla Mungu akawa amenitokea, anasema na mimi, ananiambia mtoto anaenda kuzaliwa dakika chache, dakika chache. Alafu akaniambia huyo mtoto anaenda kuzaliwa dakika chache, kuna mtu mwingine ametumwa kwa ajili ya kuua huyo mtoto anaenda kuzaliwa baada ya dakika chache. Nikainuka kwa sababu aliniambia jina na familia, ikabidi nitafute namba ya hiyo familia, na nikamuuliza Mungu ni nani anaweza kaenda, nikapata mtu wa kwenda kwa niaba ya kwangu huko, ili kwenda kuhakikisha nazuia akizaliwa tu aanze kuomba kwa ajili ya huyo mtoto. Na kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa unaingia hata mmoja kwenda hospitali, sio ndivyo? Meta. Nilipopiga simu akaniambia ni kweli huyo mtu yuko hospitalini, ni kweli ana uchungu. Ikabidi nitume. Akaenda huyo mtu haraka sana mbio. Anafika, kwani alikaa muda mchache. Muda mchache amekaa anashangaa yule mwingine anakuja wakati mtoto ameshazaliwa. Nikaomba naye kwa simu. Wakatoka nyumbani wakarudi nyumbani. Nikamwambia usitende dhambi tena. Ikabidi nimfuate mwanamke mwenye mzazi. Akaniambia sawa. Baada ya siku chache adui akafungua mlango. Yule yule ambaye alikuwa anafuata kuwa mtoto hospitalini akaja tena akasema ninaomba nimwogeshe mtoto. Ghafla sasa mama tunajisahau tukishazaa katika uchungu tumeshapotea. Anainuka ghafla, au anashangaa mtoto anaogeshwa kichwa juu, kichwa chini, miguu juu. Anang'ang'ana kupiga simu. Nisikilize, nisikilize. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo yanaweza yakatokea. Niko kwenye misingi ya ndoto ili kusaidia. Ukishaona kuna mtu anaota ndoto, ndoto inaweza ikakwambia huyu ni Danieli, huyu ni nani kwenye familia. Kwa unapoanza kupata dalili za ndoto ndani ya mtoto wako, haijalishi ametoka kwenye familia namna gani, ile ndoto aliota ambayo ni ya kiroho ndani yake itakusaidia kujua kwamba kuna vitu ambavyo vimekusudiwa au amebeba vya Mungu ndani yake. Haleluya. Usimbeze. Akili yako na mawazo yako na mtazamo wako ubadilishe juu ya huyo mtu. Sahau kama ni mtenda dhambi, sahau kila kitu, anza kutafuta kusudi la Mungu kwa ajili ya huyo mtu. Narudia tena, haimaanishi mtu aliyemuita Mungu kwa ajili ya watu amemuita ili aokoke aende mbinguni. La, hilo nisikilize vizuri sana. Swala la utumishi na swala la kwenda mbinguni ni maswala mawili tofauti. Unanielewa mpendwa wangu eh? Swala la kwenda mbinguni ni swala la uamuzi wa mtu binafsi. Swala la utumishi ni lazima ni swala la Mungu. Usichanganye mambo mawili. Na ndio maana anapochagua kwenye familia hawaambii baba zetu wala mama zetu wala wake zetu wala waume zetu. Wala balozi hajui. Mume atake asitake, na akitaka kuzuia, Mungu anamwona ni Farao huyo anayezuia mtumishi wangu. Mungu anafanya vita naye.
Ningeweza kutoa mifano mingi ya kibibilia ambao walikuwa pata kidogo shida wake zao au mezao kuzuia na walikufa haraka na watumishi waliendelea kwenye Biblia. Lakini bii yake shetani anapojua nafasi ya mtu aliyoweka Mungu ndani yake, anatumia ndoto kama sehemu kwa ajili ya kwenda kuua au kuharibu kusudi la Mungu lililoko ndani ya mtu. Kwa ndoto zimekuwa zikitumika kama mashambulizi ya shetani kwa watu kwa ajili ya kuua kusudi la Mungu au kuingiza vitu ambavyo vitasababisha huyu mtu asifikie malengo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoota ndoto, kumbuka kuna vitu vingi vimebebwa ndani ya ndoto. Na ukishaona ndoto ya kipepo, maanake kuna kusudi la Mungu lililoko ndani yako, ambalo ndani yako adui amelijia hilo, anataka kupanda kitu kingine ndani, apande magugu yatayosababisha hiyo ngano, hata kama itakuwa iwe dhaifu. Hata kama itakuwa iwe nini? Dhaifu. Na ikiwa dhaifu itazaa mapooza. Kuna mambo mawili ambayo Mungu alisisitiza sana, alituonyesha mfumo wa shetani. Jambo la kwanza, udanganyifu. Udanganyifu na kutengeneza mawazo ya udanganyifu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema hivi, twende hapo soma. Mstari kuanzia wa 13. Nyoka amelaaniwa kwenye maisha yake yote. Soma mstari unaofuata. Nimeweka uadui. Anzia hapo. Hauoni kwako? Soma vizuri, soma vizuri. Ndio. Natosha. Anasema huyu nyoka nimemlaani kwa hili alilofanya. Mavumbini atakwenda, atakula mavumbi siku zote za maisha yake. Lakini nitaweka uadui, manake Mungu atahakikisha uadui unasimama. Sawa mpendo wangu? Lakini jambo lingine ambalo nataka uliona, nakwambia hivi, wewe utamponda kichwa huyo shetani, huyo nyoka, lakini yeye atakuponda kisigino. Umeliona hapo? Maana ya kisigino ni utani wa mtu. Kisigino ni mwelekeo wa mtu. Atakuponda kisigino, manake ataharibu mwelekeo wako. Atahakikisha unatembea lakini unaishia pabaya. Atakuwa na mawazo ya kuhakikisha watu wanamtafuta Mungu, wanamtafuta Mungu, lakini ataingiza mawazo ya kumtafuta Mungu vibaya ili waangukie pabaya. Kwa ukifika mahali ulijue wazo la shetani. Wazo la shetani sio kukuua haraka. Wazo la shetani kukuhakikisha mle ndani unapotelea mbali. Narudi kwa Elifazi huku.
Elifazi alipopokea ile ndoto, alipopokea ile mashauri, aliyabeba vile vile kwenda nayo kwa Ayubu. Akachana nguo kama desturi ya kibiblia kwamba kuna mtu akipata tatizo kubwa sana wajimwagie vumbi kichwani au majivu na kuchana nguo kwamba kuna jambo kubwa limetokea, na kuziba vinywa vyao kwamba ni siku ya masikitiko, na mwenzetu mpendwa wetu ameumizwa kuliko kawaida. Kwa wanalia kiroho na wanalia kiagano la Mungu. Tuko pamoja? Lakini ujumbe aliyobeba ndani yake na nguvu aliyobeba ndani yake ni nguvu ya shetani iliyoingia ndani yake kwa njia ya mawazo alipokuwa anawaza vibaya usiku. Alipokuwa anafikiri vibaya juu ya Ayubu kwamba Ayubu alikuwa na, lakini kuna atakuwa amefanya dhambi. Amefanya dhambi. Mbona wengine hawapati shahidi? Mbona watumishi wengine wako huru? Hujui siri yao wanayopitia kule ndani. Watumishi wanavumilia mengi sana. Na ndio maana nimerudi kwenye hili neno kwa sababu watu wengi, hata sisi, hata watoto wetu wa kiroho wengi, mawazo yao mabaya, shetani amekuwa akipandikiza mbegu mbaya kutoka kwenye mawazo yao, na ile nguvu ilipoingia ndani ikaanza kuwaongoza kusema vibaya watumishi wa Mungu. Wakafika mahali wakaanza kulaani baba zao wa kiroho na kujikazana kutafuta dhambi za baba zao wa kiroho kuliko mambo mema ya baba zao ya kiroho. Unajiuliza, huu msukumo huu wameupata wapi? Huu mzigo wameupata wapi? Wameupata hapo walipoanza kuwaza. Ndoto ilipoingia, kuna vitu vilibebwa vikaingia ndani yao, vikazalisha kitu kingine kule ndani, na ghafla wakaanza kuwaza tofauti na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, nguvu ya shetani ndani yako iliingia kwa njia ya ndoto ipo kwa ajili ya kutimiza makusudi ya shetani, wala sio ya Mungu, wala sio ya kwako. Ukumbuke, nguvu ya shetani iliyoingia kwa njia ya ndoto imekuja kukusukuma ili utimize makusudi ya shetani, wala sio ya Mungu, wala sio ya kwako. Kwa usifikiri kwamba shetani amekuhurumia kwamba ulikasirika kwa ajili ya fulani, kwa akaamua kuotesha ndoto ili nawe utimize hasira yako kwa yule fulani. Hapana, amekuingiza kwenye ndoto ili upate msukumo wa kutenda jambo baya kwa ajili ya yule mtu. Kumbuka, ndoto unapomwotea mbaya ya kipepo mtu mwingine, manake shetani analenga wito wa Mungu ndani ya huyo mtu. Haleluya. Kwa anakutumia wewe kama kifaa. Kwa Elifazi alitumika kwa ajili ya Ayubu, kwa mpesi wa Ayubu kwenye shida yake. Kwa alipojua kwamba huyu Ayubu yuko mahali ambapo pagumu sana, akaona amepiga wanyama wake, amepiga kila kitu, na Ayubu bado anasimama, akainua rafiki ndani, haleluya, wa kwenda kumpiga. Na ndio maana wewe unayekuwa karibu na mtumishi uwe makini sana, shetani asikutumie kwa ajili ya kuangusha, kuleta madhara kwa mtumishi. Haleluya. Nenda angalia kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 15 mstari wa kwanza na wa 10, unaweza kunisomea haraka. Utakuta Elifazi ametumia maneno, utaona anavyo amemsahau kabisa Ayubu kwamba ni mbaba yake kiroho. Amesahau. Kama kuna wakati mwingine ukiota ndoto mbaya huko nyumbani, unasahau hata huyo mtumishi, unasahau kabisa mlikotoka, unasahau, unakuta ndani yako asili imewaka mbaya kweli kweli kwa ajili yake. Kama angetoka kabisa, ungesimama wewe, usimame na badala yake. Twende hapo. Ndio wa kwanza hadi wa 10. Yes. Aha. Mm-hmm. Mm. Mm. Simama kwanza. Elifazi anamjibu baba wake ya kiroho, usilete maswala ya upako. Uvuvio ni nguvu ya Mungu inayosababisha mtu aweze kujibu sawasawa na Mungu. Yeye anasema hata hiyo ni upuuzi. Inafaa mtu ajibu kwa akili au ajibu watu kwa sababu ya upako wake alionao ndani yake. Usitusumbue Bwana na upako wako. Unachotakiwa ujibu sawasawa na swali nililokuuliza. Endelea. Yaani Unaongea mema. Sasa hebu fanya kitu basi ili jaribu lako liishe. Kama ni kweli unaosema ni kweli. Mambo ya maneno yako mema yanasaidia nini hali yako? Hayo maneno yako hayana chochote. Tusikilize, nisikilize mimi. Sogea mbele. Angalia, anasema yani wewe umekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Yani wewe ulikuwa unamwabudu Mungu, leo umezuia ibada nyumbani kwako na dhambi hii imekupata. Alafu sasa wewe tulikuweka kama kiongozi wa watu. Anasema kicho ni nafasi ya utawala ya Mungu. Anasema umeondoa ibada. Maana eti kwa hiari yake Ayubu ameamua kutoa ibada zilizokuwa anafanya pale nyumbani. Kwa hiari yake huyo Ayubu ameamua kupotezea nafasi ya kuongoza watu na kuwaombea watu, ameamua kuitenga pembeni kwa niaba yake yeye mwenyewe. Haleluya. Haleluya, endelea mbele. Anasema yani wewe akili zako sasa zimebadilika. Yani wewe dhambi zako hizi zimekuwa na kupa akili ya namna hii na kwa ndani ya hizi dhambi zako kwa mbunifu wa kusema na kuwajibu watu kiasi hiki. Wazo limetoka wapi? Limetoka alipokuwa anawaza usiku, alipoota ndoto. Shetani hakuhitaji kumpa mashauri mengine. Na ndio maana angalia wazo unaloliwaza ndani yako, angalia msukumo ulioubeba, angalia ile wazo umelitoa wapi. Endelea tu. Oh. Mm-hmm. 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 Aha. Inatosha, inatosha. Barikiwe sana. Unajua nini ambacho sisi hatuna? Wewe umezaliwa lini? Kwamba wewe ndio unajua sana kuliko sisi. Kumbuka ni mtoto wa kiroho. Unanielewa eh? Uko kumfundisha baba wako wa kiroho sasa hapa. Hivyo unafikiri kwenye Biblia kuna kitu ambacho nakijua sisi hatujui? Unafikiri wewe ndio masomo sana kuliko sisi? Nachotaka kukuonyesha na kutazamisha kilichobebwa ndani ya Elifazi. Alipopokea, akapokea ujumbe, ile nguvu ikaendelea kumsukuma kumwelekeza kwa Ayubu, lakini ile nguvu haikumwambia. Ukiona ndani yako unatazamisha habari za mabaya tu ya mtu, ujue huyo ndani yake kuna shetani ndani yake. Haleluya. Hata kama anafanya mabaya, ujue kuna sehemu njema ipo ndani yake. Usiwakatie tamaa watu. Ujue kesho atakuwa nani. Na ndio maana shetani aliinua maneno kama dhoruba. Hakumwambia kwa ajili ya Ayubu, lakini Elifazi alibeba maneno na kupelekea Ayubu. Mwanadamu atakuwa na hekima kuliko Mungu. Angalia Elifazi anavyosema. Kwa hiyo unafikiri hekima ni ya kwako, ilizaliwa kwa kwako. Unaweza ukaifungia kwako watu wengine wasiwe nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nigusie njia chache ambazo zinaweza kutumika. Hii nilijaribu kugusia ile nguvu ya upako. Ile nguvu ya upako inapokuja kwa mtu inasababisha yale mawazo ya shetani ndani yako yasitoke. Uwe kile unachokifanya ufikirie yale mawazo. Sawa eh? Lakini jambo lingine nataka kuongeza katika mashambulizi ya adui katika hili jambo, kuna shambulizi la chakula. Shambulizi la chakula kwa njia ya ndoto. Wengi tunafahamu eti eh? Wengi wanaota wanakula, wanaota wanakula, wanaota wanakula, lakini hawajui. Nigusie kidogo, Mungu amenipa nafasi leo nigusie hapo kidogo hapo. Zaburi ya 106 mstari wa 28. Zaburi ya 106 mstari wa 28. Nasemaje? 106 mstari wa 28.
Inatosha. Inatosha. Wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila dhabihu za wafu. Wewe andika kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya Hesabu pia sura ya 25 mstari wa kwanza na wa 8. Hiyo sitaisoma mpendwa wangu, muda wangu umeenda sana. Biblia inasema wana wa Israeli walipotaka kumtafuta Mungu na kuwa waaminifu, walialikwa chakula cha miungu, chakula cha miungu ili wakale. Na baada ya kula, Mungu Baali Peori akawa ameingia ndani yao kwa njia ya chakula. Wakajiambatiza na Baali Peori kwa sababu walikula dhabihu za wafu au sadaka za miungu. Kila chakula cha kipepo ndani yake kimebeba ibada ya miungu. Zinaitwa dhabihu, manake ni sadaka ya chakula cha kipepo. Haleluya. Maana dhabihu za wafu, za wafu. Tuko pamoja? Nifungulie haraka haraka kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 ule mstari wa 18 na ule mstari wa 22. Nienda haraka haraka na wewe. Mstari wa 18 hadi wa 22, twende. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Ndio. Dhabihu. Endelea. Ndio. Ndio. Inatosha. Dhabihu za wafu, dhabihu za wafu. Ni kawaida mtu kuota ndoto anakula na babu zake waliokufa. Ni kawaida akaona anaamka asubuhi alikula usiku ugali na maharage, asubuhi anaamka mdomo unanukia samaki au nyama. Sio vinatokea eti wapendwa wangu? Eti wapendwa, huwa inatokea. Unakuta usiku umekula kingine, umekula nyama ya ng'ombe, asubuhi unanukia samaki mdomoni. Dhabihu za wafu, dhabihu za wafu. Wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila dhabihu. Walipokula dhabihu za wafu, wakajiambatiza na Baali Peori. Chakula cha kipepo unachokula iwe kwa jinsi ya mwili, wale wanaoenda kwenye matambiko, au kwa jinsi ya rohoni, wale wanaoona amekula kwa jinsi ya ndoto. Wote wawili, wote wawili. Au wewe ambaye ulienda kwenda kwa jirani ukala bila kujua, ukala kama yeye ni wengine. Ni kawaida kula dhabihu hizo za wafu, kwa sababu lazima wakiandae, kwa sababu ya ushirika wa miungu na wao na mizimu, huwa lazima andae chakula kwa namna hiyo ili ashiriki pamoja na miungu yake. Sisi tunashiriki na Bwana. Anasema atakula pamoja naye. Sio ndivyo? Tunasoma Biblia yetu inatuambia kabisa kwenye Mwanzo 18 nafikiri inatuambia kabisa Ibrahimu walipotokewa na malaika wawili na Yesu walikula chakula pamoja na malaika walikula. Sawa eh? Na wao huwa wanakula. Sasa nisikilize. Dhabihu ya wafu inaposhiriki ndani yake inamuunganisha mtu na Mungu huyu. Inaleta kiti cha enzi cha Mungu ndani ya huyo mtu. Biblia inasema wale wanaokula dhabihu au chakula cha sadaka za kipepo wana ushirika nazo na hiyo madhabahu. Hata kama haipo hapo, lakini kama umeshiriki chakula umeshiriki kila kitu. Lakini kama umeshiriki ya Mungu unakuwa na ushirika wa Mungu kule ndani. Haleluya. Dhabihu za wafu. Kwa hiyo kupitia dhabihu unaweza kujiunganisha na Mungu, na kupitia dhabihu unaweza ukaachana na Mungu. Kwa watu wengi wanamtafuta Mungu, lakini ndani yao wanatumikishwa na shetani ndani yao. Amesema sipendi muwe na ushirika na miungu na mashetani. Nataka kuambia kwamba ndani ya chakula cha kipepo ndani yake kuna ushirika, kuna nguvu ya kukufanya utende mapenzi ya shetani. Ili Mungu amenisisitiza tena niliseme. Kwa kama wewe ambaye una vitu unaviacha, hakikisha unazingatia hili, ni agizo la Mungu.
Kwa sababu watu wengi wanapenda kula kula ovyo, watu wengi hawapendi ukiomba, watu wengi hata wakiomba hawataki kumsikiliza Mungu kwenye vyakula wanavyokula, kama ni dhabihu za kipepo au ni za Mungu, kwa sababu ukiangalia ni wali, ukiangalia ni, lakini ndani yake imebeba maagano ya sadaka ya miungu ndani yake. Ukila umejiunganisha na Mungu huyu. Na siku moja nilikuwa nashangaa sana, ninaomba namuombea mtu wa kabila lingine, na hiyo na miungu amebeba ya kabila lingine. Nikamuuliza, wewe ni kabila fulani? Anasema hapana. Wewe sio kabila fulani? Anasema hapana, mimi ni kabila hili. Sasa hii miungu ya kabila hii inatoka wapi kwako? Kuna mapepo, kuna mizimu, kuna magonjwa, lakini kuna kiti cha enzi cha shetani ndani ya mtu, yani agano la miungu ndani ya mtu. Tunaelewana eh? Dhabihu inafanya kama hao walipokula, Mungu Baali Peore alikaa ndani yao. Hata wewe unapokula, Mungu huyo anawezekana kama Mungu wake wa kabila lolote lile, imradi umekula, ukila tu, ukila, anakanda, anakanda, anakanda. Najuaje nimekula chakula cha kipepo? Najuaje nimekula chakula dhabihu ya kipepo? Namba moja, hamu ya chakula, kula chakula nilichozoea kula inakufa. Nasikia tumbo langu lina uzito huku chini, afu nakuwa mzito kula. Kila nataka kula naishi kule ndani, nataka kutapika. Inaonekana kuna chakula kilichojaa kule ndani. Ulaji unageuka ghafla, kama ulikuwa unakula sana, shangu unakula kidogo. Tunaelewana eh? Hilo namba moja. Kwa hata kama ni mlokole kikutokea namna hiyo, usijiulize mara mbili. Jambo la pili. La kwanza umemaliza kuandika. Jambo la pili, ninapotaka kuomba, nasikia kizuizi kutoka ndani yangu, sio nje yangu. Kuna vizuizi vya nje, naomba lakini una maombi hayatoki, yani hayafiki yanayotakiwa kufika. Tuko pamoja eh? Lakini kuna kuomba unasikia ndani ni kama kitu kinakuzuia ndani maombi yasitoke. Unasikia unapata vita ya ndani ya kuzuia maombi. Unasikia kwenda ukitaka kuomba sana utafikiri unataka kukabwa, utafikiri kuna kitu kinavingana kinakuja kukaa shingoni, unafikiri kuna namna ambavyo kifua unafikiri kimebana kule ndani. Yaani kuna mahangaiko kule ndani ambayo yanainuka unapotaka kuomba. Haleluya. Vizuizi vya ndani ndani yako. Hamu ya maombi kufa, hamu ya maombi kufa, hamu ya maombi kufa, hamu ya maombi kufa na kuchukia maombi. Hamu ya maombi kufa na kuchukia maombi. Hamu ya maombi kufa na kuchukia maombi. Kuwa na hasira, kuwa na hasira ya kutafuta kuwadhuru watu. Kuwa na hasira ya kutafuta kuwadhuru watu. Kuwa na hasira ndani yako ya kutafuta kuwadhuru watu. Kuna wakati unainuka hasira, unatafuta visasi. Yaani unakuta mtu hata kama hamjawahi gombana unatafutiza kitu cha kumchukia eh? Kwa hiyo unakuta ghafla ghafla unakuwa na hasira na kutafuta kuwadhuru watu, kuwadhuru watu. Hivyo mtu anapotaka kutoa wazo la mambo ya kiroho, ndani yako asili inaanza kuwaka. Ujue ndani yako kuna chakula cha kipepo ambacho kimetengeneza kiti cha enzi kule ndani na muunganiko wa madhabahu ya kipepo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako kuwa na tamaa, yaani unafikiria vitu ambavyo hauna tamaa eh? Akili yako kufikiria tamaa, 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 tamaa. Yaani akili yako unakuta unafikiria tamaa tu, tamaa, tamaa. Zinaweza zikawa za uzinzi, utegemea miungu husika, inaweza zikawa za ugomvi, inawezekana yaani tamaa zote mbalimbali, tamaa mbalimbali. Unakuta akili yako inafikiria tamaa tu, natamani kile, natamani kile, natamani kile. Yaani ndani yako hivyo, yaani tena inaenda kwa haraka kiasi kwamba unafika mahali unaanza kushindwa kujidhibiti mwenyewe. Sasa hii ni miongoni mwake. Dhabihu iko ndani yako.
Dhabihu inapoingia ndani yako inafungua sikio la kipepo na jicho la kipepo ndani yako. Sikio la kipepo na jicho la kipepo. Sikio la kipepo, unaweza kusikia sana sauti za kipepo, unashangaa sauti za Mungu usikii, unasikia za kipepo peke yake. Wapo watu ambao wanasikia si habari za wafu, wanasikia sauti za majini, za mapepo, za nini. Anasikia sauti za kipepo, hasikii sauti ya Mungu, ila sauti ya kipepo anaona. Anaona mambo mabaya tu, mambo mabaya ya kipepo tu, haoni mambo ya Mungu. Hili jicho limefunguliwa kwa sababu ya ndani yake amekula dhabihu ya kule ndani, ilipoingia imefungua macho. Na sio kile unayemwona anasema ninaona, ninaona, muuliza anaona nini. Mungu anapokuonyesha jambo baya anakupa njia ya kulitatua jambo. Haleluya. Shetani anapokuonyesha jambo baya anakuonyesha ubaya wake zaidi na zaidi na zaidi ili kukuharibu wewe ufikirie mabaya mwishoni uhangaike. Na ndio maana watu wengi wanakata tamaa kwa sababu baada ya kuona haya. Haleluya. Kwa anayesema ninasikia, unajua mimi nasikia, sio kila anayesikia. Muulize anasikia nini? Nasikia sauti, nasikia sauti. Unasikia sauti gani? Ya nani? Lazima uulize. Lazima uulize. Nasikia watu wanaimba nyimbo gani? Kuna nyimbo za shetani na nyimbo za Mungu. Haleluya. Ukijiona na dalili hizo, hata wewe ujue umeingiliwa. Kuna mdudu yuko ndani. Sawa? Haleluya. Haleluya. Jambo jingine. Jambo jingine. Jambo jingine. Kutafsiri neno kinyume, yani kutafuta mabaya ndani ya neno ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya watu. Yaani tunapoingia sasa hivi, Mungu hajaweka mambo mabaya kwa ajili ya watu ndani. Kwamba kuna mazuri tu, unakuta wazo yanakuja kwa kasi ndani yako kukutafakarisha, kutafuta mabaya ya Mungu ndani ya neno. Haleluya. Na ndio maana watu wengi wamepotoka kwa sababu baada ya kuvamiwa hawakupata watu wa kuwaponya, wakaendelea. Zipo dalili za kwanza na zinazofuata na zinazofuata baada ya kula chakula au kula dhabihu ya kipepo. Zipo dalili na kiwango tofauti tofauti, zipo kiwango. Lakini ukifikia stage ya tatu au ya pili, ni lazima uingie kwenye agano la uzinzi au ni lazima uanze kuzini. Na ndio maana ukiona mtu anakuambia nimekula hivyo hizo dhabihu za kipepo usiku, usipomdhibiti baada ya muda atakuwa mzinzi, kwa sababu dhabihu inamaanisha sadaka ya kutokoswa ya kupikwa kwa ajili ya Mungu yenye harufu nzuri. Kwa kama atashiriki baada ya muda, lazima aanze kufanya ibada za huyo Mungu. Na baada ya muda ibada zile atazitimiza zote kwa kutaka au kwa kutokutaka. Moja ibada ni uzinzi ya shetani. Uzinzi ni ibada ya shetani. Kunywa pombe ni dhabihu ya kinywaji ya kipepo. Ni miongoni mwa dhabihu ambazo zinaelezwa kibiblia za kinywaji ambazo shetani huwa anazitumia. Mungu alishaacha nayo masuala ya vinywaji ya nini, chacha nayo. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi waambia siku moja, mwaifikiria mtu anakwambia amekunywa kreti ya bia, eh? Mwaisikia eh? Chupa moja ile ni nusu kilo, nusu lita, sio hivyo? Zinakuwa si 20, sio ngapi? Kama ziko 20, piga 20, nusu lita manake mbili lita 10. Sasa nataka nimwambie huyu mtu anywe maji lita 10 kwa mara moja. Lakini pia anaweza kunywa. Pombe si kimpumu anaweza kanywa hata zaidi ya yeye. Lakini kwa nini anaweza kutunza lita 10 kwenye tumbo la mwanadamu? Kazi sana huyu watampeleka rufaa tena na gari la ambulance kama maji kwa lita 10 ndani yake. Lakini amekunywa imekaa ndani yake. Kaa ndani yake. Na bado yuko vizuri na anatembea, habebwi na anafika nyumbani. Na ukiangalia tumbo liko vile vile. Unaweza kufikiri ni sawa, lakini kule ndani kuna ushirika wa miungu imehusika pamoja, imekuwa kibaada Asipokunywa miungu inashughulika. Ndio maana huwezi kukuta mlevi amekosa hela au mzinzi amekosa hela ya kuoga. Shetani yupo ambaye anawasaidia, na ndio maana wana akili za ajabu. Utafikiri wananusaga hata hela zinapokaa. Yaani akikaa hata ufiche kiasi gani, shetani mapepo yanayoshiriki pamoja na dhabihu yatamuongoza mpaka kwenye hela ulipoficha, hata ungefukia chini. Baba mmoja alipoona ameuza kiwanja akaweka tumboni mwake akafunga akatembea nazo. Akatafuta akakuta hapana, huyu ameficha kwenye tumbo huyu. Akili ikamwambia, akatoka akaenda bafuni kwa mama alikokuoga akamkaba. Nataka hela. Nataka nikanywe pombe. Unasikia ninachosema? Ikifika mlevi anataka hela ya pombe, hana mke, hana mtoto, hana baba mzazi, hana ya chochote. Unajua kwa nini? Sababu utawala wa giza umeshafika mahali unahitaji kufanya ibada. Mzinzi hata ungefanyaje? Ukijitahidi piga kwa maombi, hata mlevi ukipiga kwa maombi atapona. Lakini ikifika mahali kama ile roho iko ndani anataka kwenda kufanya ibada, ni kazi. Ni kazi, atatumia njia yoyote mpaka azini. Ameshindwa na atazini mwenyewe peke yake ndani. Atazini hata na vyombo vilivyoko ndani. Kuna mikoko, kuna si perfume ndani. Wanafanya hivyo. Kwa shida iko wapi? Shetani muda wa ibada umefika, anaondoka na anafanya. Unaweza ukamfungia mlango, lakini hautamfungia vyote vilivyoko kule ndani. Nachotaka ni ibada ya uzinzi. Ibada ya uzinzi ndio ibada ya usaliti ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema, inafananisha mtu anaenda kwenye miungu mingine kama uzinzi, kwa sababu ni ibada ya usaliti wa Mungu ambayo inabadilisha mwili wa mtu kuwa uharibifu. Siku nyingine tutajigusa kama Mungu atatupa nafasi kugusia kimoja kimoja. Lakini leo nilitaka nikae hapa. Kwa kuna watu wanapita kwa jinsi hii. Wanashangaa maombi yanapotea, wanashangaa haya yote yanatokea, hawajui nini kinatokea. Ghafla hamu ya ibada imekufa ndani, lakini anasahau aliota ndoto akasahau. Kumbe ile ndoto ni shetani alipita kule ndani. Jihadhari unapolala kitandani unawaza mawazo mabaya, jihadhari sana. Hata kama uligombana na jirani, omba, jitakase, msamehe kabla hujalala. Ukilala nayo shetani anapata lango hilo hilo. Inawezekana isingekuwa hiyo tu tungekuwa tumenyoka kabisa vizuri. Haya matuta tulionayo haya, sura zinakunjamana, si watoto si watu wazima. Tatizo hasira za kipepo ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hii nguvu na hizi dhabihu zikishaingia ndani ya mtu zinaubadilisha mwili wa mtu kutimiza kusudi la shetani. Haleluya. Leo nilikuwa na mistari mingi kusoma, nijaribu kupitisha kupitisha kule, lakini muda wangu umekuwa mdogo. Sasa leo tutaenda kuomba. Wale ambao wamekula dhabihu za kipepo, nataka leo tutaita damu ya Yesu ipite kwenye matumbo yao. Itatuambia kabisa kama zipo au hazipo. Itasema ukweli. Hapo nitajulikana. Simama. Simama. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita, ita, ita mpaka mbingu zisikie. Haijalishi ulikuwa miaka mingapi, haijalishi ulikunywa madawa, ni dhabihu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ita kwa imani. Ilimwagika Golgotha kwa ajili yako. Yes. Ndio, ndio. Damu ya haleluya, haleluya. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Yes, Lord, yes, Lord. Damu. Imba kwa imani yako yote kule ndani. Damu ya damu ya. Shika tumbo lako. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes. Kuna wakati tumezidiwa na mawazo tusiyojua. Ukisema hivi inawezekana mtu kuwaza mema tu? Kwa nini tunawaza mabaya na haiwezekani kuzuia? Kumbe kuna kitu kililiwa ndani kinachozalisha mawazo ndani. Biblia inasema wana wa Israeli walipokula dhabihu ile, chakula kile, ghafla wakaanza kwenda kumwabudu Mungu ule Baali Peori. Ghafla wakaenda kuanza kuzini na wanawake wa Moabu. Ili wazo la kuzini halikuwepo, lakini walipopokea, Biblia inasema walipokula dhabihu kila kitu kikaingia ndani yake, akili zao zikabadilika, wakawa watu wasiosikia, wakasahau Mungu aliyofanya makuu kwenye nchi ile walikowatoa kwenye mateso, wakasahau utumwa wote. Tumbo lako lishike kwa imani, lishike kwa imani, lishike kwa imani, lishike kwa imani, kwa imani, kwa imani. Matumbo yetu yamebeba vitu vinavyozalisha mawazo mabaya. Imefika mahali tunashindwa kwamba inawezekana kweli kuwa watakatifu kwenye maisha yetu kabisa, maana mawazo yetu yamekuwa mazito na mizigo imekuwa usumbufu mkubwa kiasi ya kwamba hatuwezi kujikontrol tena. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu iliyomwagika Golgotha, damu iliyoshuka chini, hata kuzimu ikatikisika, haikutikisika, wafu watakatifu wakainuka. Damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wakati mwingine tumekuwa tukifuata na miungu na mandoto ya ajabu na mambo ya ajabu, hata hatuelewi haya mawazo. Bwana, mimi sikuwa nayo, yametoka wapi? Kumbe dhabihu ya kipepo iko ndani, imekazana kukushawishi, kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Yes, damu ya Yesu yenye nguvu. Yes, damu ya Yesu ndio ita damu ya Yesu ndani yako, kwenye tumbo lako. Usiachie hilo tumbo, usiachie, usiachie tumbo lako. Oh, shika kwa imani, usiachie. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kama kuna upako unapokelea, unapotelea tumboni, kama kuna maombi yanakufa kwa sababu ya dhabihu kule ndani, damu ya Yesu ishughulikie kule ndani, ingie kule ndani. Mwambie Bwana, na hii damu ya Yesu ingie ndani ya tumbo langu, ifanye operation, ifanye operation, ifanye operation, ifanye Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ndio damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Endelea kuita kwa imani yako yote. Yes. Yes. Ndio. Yes. Na operation. Na operation. Na operation. Ndio, ndio. Hata kama tumbo lako linauma, endelea, endelea. Usiache. Usiache. Kama kuna magonjwa yalikuja baada ya kula ile vyakula vya pepo, huko ndani visitulie. Viondoke, viondoke kwa moto, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Uribush. Uribush. Damu ya Yesu. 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 Iingie ndani yako. Iingie ndani yako. Iingie ndani yako. Damu ya Yesu ifanye operation. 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 Damu ya Yesu, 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 damu ya ifanye operation ndani yako. Uribush. Kantaribush. Kantaribush. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Kama kuna kitu kimekaa huko ndani, kisitulie mpaka kiondoke. Uhalali wa kukaa huko ndani natangaza kuisha tangu sasa. Uhalali wa kukaa huko ndani natangaza kuisha sasa. Uhalali wa kukaa huko ndani natangaza kuisha. Yes. Yes. Yes, haijalishi ni madawa ulikunywa, haijalishi ni chakula ulikunywa cha kipepo, haijalishi ila kiliingia huko ndani, kinafanya uharibifu huko ndani, kinafanya uharibifu huko ndani, kinafanya uharibifu huko ndani. Nguvu ya Bwana ingie na damu ya Yesu ifanye operation. Yes. Yes. Yes, yes. Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Nguvu ndani, vifungo vivunjike kwa damu ya agano jipya itengue maagano. Damu ya agano jipya itengue maagano. Tabia za kipepo, mawazo ya kipepo, ajenda za kuzimu, ajenda za kuzimu, ajenda za kuzimu, ajenda za kuzimu. Mwili wako unaoongozwa na mapepo, mwili wako unaoongozwa na roho za giza. Oh, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Urebush. Urebush, man. Yes. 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 Kantaribush. Kantari kukuriabush. Baba yangu, naachilia operation sio kata ndani yao. Ikaendelea kufanya operation. Ikafanya operation. Ikafanya operation ndani. Kwenye matumbo yao kisibaki chochote. Kisibaki chochote. Kisibaki chochote. Kisibaki chochote. Mpaka cha mwisho kwa jina la Yesu. Kantaribush. Rikukuria mandarawasi. Yes, yes. Kantari kukuria manderibush. Uribush manderibush. Kantari kukuria manda. Rikukuria dimanderibush. Rikukuria wush kendarawasi. Kantari kukuria wush.